Karibu katika chaneli yetu ya Classic Media 255. Kama bado hujasubscribe kwenye chaneli hii, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Classic Media 255 na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Zari the Boss Lady siku ya leo ameamua kucharuka kama mbogo baada ya mashabiki ambao wanaonekana ni mashabiki wa mwanadada Zuchu kumlinganisha na yeye. Kitendo hiki kimeweza kumchukiza Zari the Boss Lady, hatimaye hata kuposti taarifa ambazo zimewashtusha mashabiki wake kwa kiasi kikubwa, na taarifa hii aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Snapchat na kuonyesha picha ambayo wamemkompea yeye na mwanadada Zuchu, na huyo shabiki anaonyesha ni jinsi gani kuna chuki baina yao hao wawili, na Zari the Boss Lady amekanusha hili kwa kusema kwamba yeye ni mtu tofauti na mwanadada Zuchu, ukimlinganisha naye utakuwa umemkosea heshima kwa sababu hizo zama yeye kashavuka. Ndio maana kwa sasa hivi ameamua kutulia na mahusiano yake mapya ambayo ni yeye na Mr. Shakibu wameamua kuanzisha penzi lao la wazi wazi na kuilea familia yao katika maadili yaliyo mema. Iweje siku ya leo watu waweze kumkompea yeye na Mrs. Nasibu kwa sababu labda ameweza kuoana na Diamond Platnumz, maybe kinaweza kikawa ni kikwazo ambacho kinawafanya watu waweze kujichukulia hatua mkononi na kusema kwamba Zari the Boss Lady na mwanadada Zuchu ni watu wawili au ni watu ambao wanafanania. Kitendo hiki kimemchukiza Zari the Boss Lady na hadi kucomment katika hiyo picha ambayo wamemlinganisha nayo na mwanadada Zuchu katika ukurasa wake wa Snapchat, akiwa anawataka mashabiki wasiendelee na hicho kitendo kwa sababu kitendo hiki kimemvunja moyo na hajafurahishwa kabisa, ndio maana akaamua kureply kwa namna hiyo. Wewe kama shabiki una lipi la kumwambia Zuchu kama mpenzi wa Diamond Platnumz, na vile vile una lipi la kumwambia Zari the Boss Lady kama ex wa Diamond Platnumz na mzazi mwenzake na Diamond Platnumz? Na tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification. Niseme bye bye mpaka wakati mwingine.